Yesu mara nyingi sana alikuwa anajiita yeye ni mwana wa Adamu. Huo msemo mimi katika ukuaji wangu wa kiroho tangia utoto wangu nilikuwa najiuliza sana, Yesu anavyosema kwamba yeye ni mwana wa Adamu anamaanisha nini? Inawezekana hata wewe pia umekuwa kujiuliza swali hilo hilo kwamba Yesu mwana wa Adamu maana yake nini? Yesu ni Mungu. Yesu pia wakati mwingine mwenyewe anasema kwamba ni mwana wa Adamu. Jibu lake ni rahisi sana ndugu yangu, sio kwamba ni jibu gumu sana au linahitaji maelezo mengi sana. Tukisema kwamba huyu ni mwana wa Sanga, tukisema kwamba huyu ni mwana wa Maria, tunamaanisha kwamba huyu ni mtoto wa Sanga ama huyu ni mtoto wa Maria. Kwa hata Yesu alivyokuwa akisema kwamba mimi ni mwana wa Adamu au mwana wa Adamu atakapofanya 1 2 3 4, alikuwa anamaanisha kwamba yeye ni mwanadamu, yeye ana umbo la kibinadamu na yeye ana hisia za kibinadamu. Mwanadamu, mwanadamu. Dini nyingi zimekuwa zikimfanya kuwa ni mtu asiyefaa sana mbele za Mungu, lakini Yesu ye mwenyewe alijifananisha na mwanadamu. Mungu alikuja kwa umbo la kibinadamu na alijifananisha na mwanadamu ili mimi na wewe tusione ni vibaya kujifananisha na Mungu, tusione ni vibaya tunavyoambiwa kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndiyo maana Yesu alikuja kwa umbo la mwanadamu. Alijihusisha uungu wake na wanadamu ili sisi pia tuweze kujihusisha wanadamu wetu na uungu wake. Yesu alisema kwamba yeye aniaminie mimi, yani yeye kazi nizifanyazo na yeye atazifanya. Kwa maana alikuwa anasema wewe mwanadamu una uwezo katika maumbile yako hayo hayo, katika macho yako hayo hayo, una uwezo wa kufanya yale ninayoyafanya mimi na hata makubwa kuliko haya. Yesu alimpenda mwanadamu, Mungu alimpenda mwanadamu na hata akajifananisha na mwanadamu. Na sisi tumpende Mungu kiasi kwamba tujifananishe na yeye. Uwezo tulionao, uwezo na nguvu tulizonazo ni nguvu na uwezo wa kufanya makuu. Yesu alifanya miujiza sio kama Mungu. Yesu alifanya miujiza kama mwanadamu. Watu wengi wanafikiri Yesu alifanya maajabu, alifufua wafu, aliponya wagonjwa kama Mungu. No, Yesu hakufanya miujiza hiyo kama Mungu. Na hata ukisoma katika Mathayo mlango wa 9 mstari wa 6 hadi wa 8, kuna wakati fulani watu walimpelekea mtu ambaye alikuwa amepooza, na Yesu alimwambia huyo mtu kwamba dhambi zako zimesamehewa. Na watu wengi mioyoni mwao wakaanza kushangaa, huyu mtu atawezaje kusamehe dhambi za watu? Na Yesu alisema kitu kimoja hivi, alisema ili mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupoza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Kwa maana kama mwanadamu alikuwa na mamlaka ya kusamehe dhambi. Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu ndio mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi. Hapana. Yesu, Injili ya Yesu ilikuwa inasema kwamba ninyi sameaneni dhambi zenu, naye Mungu Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa maana ya kwamba uwezo wa Mungu kukusamehe dhambi inategemea na wewe jinsi unavyoweza kumsamehe dhambi hata jirani yako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba utawezaje kusema kwamba unampenda sana Mungu wakati unamchukia mtu jirani yako unayemwona? Kwa maana ya kwamba sisi wanadamu ni watu ambao tumepewa mamlaka ya kuponya wagonjwa. Yule mgonjwa alivyopona, yule mgonjwa wa kupoza, makutano walishangaa, na Biblia inasema kwamba walishikwa na hofu na pia wakamtukuza Mungu. Inasema kwamba aliyewapa watu amri ya namna hii, aliyewapa watu mamlaka ya namna hii, kwa maana ya kwamba Mungu amewapa wanadamu mamlaka ya kuponya wagonjwa. Mungu amekupa mamlaka ya kufanya mambo ambayo ni makuu. Mimi na wewe leo hii tusijione kama ni watu wenye dhambi sana, tusijione kama ni watu ambao hatufai mbele za Mungu. Hapana, Mungu ametupa mamlaka makubwa ya kusamehe dhambi.
Ametupa mamlaka makubwa ya kuponya wagonjwa. Injili ya Yesu ilikuwa ni injili ambayo ilikuwa inamuinua sana mwanadamu. Yesu mwenyewe alisema kwamba Mungu amempa amri, yani amempa mamlaka ya kuhukumu ulimwengu kwa sababu yeye ni mwanadamu. Yani sifa na criteria iliyomfanya Yesu apewe mamlaka ya kuhukumu ulimwengu huu sio kwa sababu yeye ni Mungu ama kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. No, alipewa mamlaka hayo kwa sababu yeye ni mwana wa Adamu. Ndivyo maandiko yanavyosema katika Yohana mlango wa 5 mstari wa 27. Lakini pia napenda sana mtunzi wa Zaburi ya 8 alivyoandika kuhusiana na mamlaka na nguvu aliyopewa mwanadamu. Maandiko yanasema kwamba mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Ukisoma Biblia za Kiingereza zingine zinasema almost like God, kama Mungu amemfanya mwanadamu kuwa kama yeye, yani imebakia hivi, yani wewe, mimi na wewe imebakia hivi kuwa Mungu, imebakia kidogo tu kuwa Mungu, kwa jinsi uwezo na nguvu aliyowekeza ndani yetu, imebakia hivi tuwe Mungu. Mimi na wewe sio watu tunaochukiwa sana na Mungu. Mimi na wewe ni watu ambao tunapendwa sana na Mungu. Maandiko yanasema kwamba Mungu amemtawaza mwanadamu juu ya kazi za mikono yake yote, amevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Watu wengi wanafikiri kwamba vitu vyote vimewekwa labda chini ya shetani na wanaanza kuhangaika kurudisha sio mali zao, labda kumfukuza shetani. No, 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 no. Maandiko yanasema kwamba mwanadamu amepewa vitu vyote kuwa chini ya miguu yake. Biblia inasema kwamba Mungu amemvika mwanadamu taji la utukufu na heshima. Ndugu yangu, usije ukajiona kama ni mtu ambaye una dhambi nyingi sana. Usije ukaona kwamba wewe ni mtu usiyefaa mbele za Mungu. Sababu inayomfanya Mungu akupende wewe ni kwa sababu wewe ni mwanadamu. Jivunie katika uwanadamu wako, kwa maana ya Mungu amekuvisha taji la heshima na taji la utukufu. Kuna wakati fulani Wayahudi walikuwa wana wasiwasi kwamba Yesu yeye ndiye Kristo kwa sababu ya uwanadamu wake. Walikuwa wanamuona huyu mtu mbona anaingia tu anakula, anakunywa, anakaa na watoza ushuru, anakaa tu na watu wa kawaida, anajichanganya tu katikati ya watu, haiwezekani akawa ni mtumishi wa Mungu. Hapana, Yesu alikuja kama mwanadamu. Yesu aliwajibu akawaambia hivi, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye. Kwa maana ya kwamba siku ambayo hao watu watakapomuinua mwana wa Adamu kama mwanadamu, watakapojua thamani ya kuwa kama mwanadamu, watajua kwamba yeye Kristo, yeye Yesu Kristo, huyo ndiye waliokuwa wanamtarajia, kwa sababu yeye ni mwana wa Adamu, kwa maana ya kwamba ni mwana wa mtu. Lakini pia ukisoma Injili ya Yesu alikuwa anasema kwamba tusidharau watu. Kuna wakati katika Injili ya Mathayo Yesu alisema kwamba angalieni msimdharau mmoja wapo ya wadogo hawa, kwa sababu Yesu alikuwa anajua thamani ya mwanadamu. Yesu alikuwa anajua thamani yangu. Yesu alikuwa anajua thamani yako. Ndio maana alikuwa anasema kwamba mtu yoyote asikudharau katika udogo wako. Inawezekana uko mtu ambaye ndio unaanza maisha, haujafika kwenye ngazi kubwa sana ya kiuchumi, mtu asikudharau. Lakini na wewe pia usimdharau mtu yoyote ambaye ni mdogo. Wewe unaweza ukawa ni mtu ambaye labda uko well off, unavaa nguo za kifahari, unajipulizia perfume za kifahari, unajipaka mafuta ya kifahari, lakini vitu vyote unavyovifanya hivyo havikutoi katika uwanadamu wako. Thamani yako ni ile ile. Na wewe pia mthamini hata yule mtu ambaye unamuona kama ni mdogo, unamuona kama hana uwezo. Ndio maana nchi ambazo zimeendelea, nchi za watu ambao akili zao zimeendelea, huwa wanatoa posho hata kwa watu ambao ni unemployed, watu ambao hawana ajira. Ni kwa sababu gani? Wanafahamu kabisa kama mtu huyu akiwa anaishi atakuwa anafanya expenditures, yani atakuwa anafanya matumizi. Nikimpa posho atafanya matumizi, na kwa kufanya matumizi kwake ataongeza pato la taifa. Kwa maana wale watu wamejua thamani ya watu ambao hata ni jobless. Kwa maana hawa watu tunaona kama hawana kazi, lakini kukosa kwao kazi haimaanishi kwamba hawawezi wakakosa mchango Katika kukuza uchumi wa nchi. Tuwape posho, wanavyofanya matumizi, uchumi wa nchi unakuwa. Thamani ya mwanadamu katika uhai wake haitokani na kiasi cha kipato alicho nacho, ila inatokana na uwanadamu wake. Yesu mwenyewe kwa kumthamini mwanadamu, Biblia inasema kwamba haoni haya kutuita sisi ni ndugu zake. Hebu unajisikiaje wewe kuwa ndugu wa Yesu? Ndugu wa Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme, mfalme wa milele. Jina lake haliji kupita wakati, majina ya watu yatapita wakati. Sasa huyo ndio ndugu yako, kwa maana Yesu amekuthamini hata kukuita wewe ni ndugu yake, ili na wewe upate kuijua thamani yako kama mwanadamu. Katika Waebrania 2 mstari wa 11 maandiko yanasema, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Kwa maana Yesu damu yake ni damu takatifu inayotakasa dhambi za ulimwengu wote. Kwa kuwa anafanya kazi ya muhimu ya namna hiyo, amejinyenyekeza na kukuthamini wewe hata kukuita wewe ni ndugu yake.